Hujambo mwanamichezo wa Sam Media Online TV, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Lakini tena nipende kutoa taarifa ambayo imeweza kutufikia muda sio punde sasa hivi kuhusiana na klabu ya Simba Sport Club. Kikosi cha Simba Sport Club kimeweza kupatwa na pigo zito na kubwa muda sio mrefu sasa hivi. Kikosi cha Simba Sport Club kimeweza kupatwa na pigo kubwa la hatari muda sio mrefu. Ni habari ambayo imeweza kutufikia muda sio mrefu, tukaona tuweze kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuifahamu hii habari. Lakini kabla na nikusii, ikiwa ni mpya tu katika channel yetu hii pendwa, nikusii kabla hujafanya chochote uweze kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu kiurahisi pasipo shida yoyote. Lakini habari kubwa tuko nayo siku ya leo na ambayo imeweza kutufikia muda sio punde ni kuhusiana kabisa na klabu ya Simba Sport Club. Kikosi cha Simba Sport Club kimeweza kupatwa na pigo kubwa na zito muda sio mrefu. Kwanza pigo hili ni kuhusiana na golikipa namba 1 Aishi Manula ataikosa mechi ya leo ya Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca, na hii ni baada ya golikipa huyu kupata majeruhi makubwa dhidi ya mechi ya EF. Tunakumbuka alipata majeruhi hayo katika mechi ya EF. Haya majeruhi yameweza kumzidi kumtesa sana Aishi Manula, bado anaendelea, hali yake sio nzuri kabisa, na inawezekana kafanyiwa operation. Kwa hiyo uongozi wote wa Simba Sport Club unazidi kufanya uchunguzi wa kutosha, madokta yupo kwenye uchunguzi wa nguvu wa madokta ili aweze kufanyiwa operation, kwa sababu amepata majeruhi makubwa Aishi Manula. Kwa hiyo inabidi afanyiwe upasuaji. Kwa hiyo golikipa huyu namba 1 Aishi Manula leo, mechi ya leo ya Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca ataikosa Aishi Manula. Lakini hatakuwa peke yake ambaye ataweza kuikosa mechi ya leo, lakini mwingine ni Sadio Kanouté. Huyu naye ataikosa mechi ya leo. Sadio Kanouté ataikosa mechi ya leo kutokana na matatizo, naye ana majeruhi katika mwili wake. Kwa hiyo ana injury ambazo zinamfanya yeye asiweze kuendelea na mechi ya leo, asiweze kushiriki katika mechi ya leo ya Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca, ni kwa sababu ana majeruhi. Kwa hiyo mechi ya leo Sadio Kanouté ataikosa mechi ya leo. Sadio Kanouté ataikosa mechi ya Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca. Kanouté ataikosa mechi ya leo kutokana na majeruhi aliyoyapata. Kwa hiyo mechi ya leo hataweza kushiriki kabisa hata kidogo. Lakini mchezaji mwingine wa kikosi cha Simba Sport Club ambaye ataikosa mechi ya leo ni Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda naye ataikosa mechi ya leo kutokana na matatizo yasiyoweza kuzuilika ya hapa na pale. Israel Patrick Mwenda ataikosa mechi ya leo. Kwa hiyo bado tunazidi kuona kwamba kikosi cha Simba Sport Club bado kinazidi kupatwa na pengo kubwa ambayo inaweza kapelekea Simba akaweza kufungwa kutokana na haya mapengo ambayo yanazidi kutokea katika kikosi cha Simba Sport Club. Hawa wachezaji mahiri kabisa maarufu wazuri wanaikosa mechi ya Simba Sport Club, inaweza kuwa ni hatari sana kwa upande wa Simba Sport Club. Kwa hiyo Israel Patrick Mwenda naye ataikosa mechi ya leo. Lakini mchezaji mwingine ni Watala. Watala naye katika siku leo, kuhusiana na habari ambazo zimeweza kutufikia leo muda sio punde, kuhusiana mwanahabari wa kikosi cha Simba Sport Club Ahmed Ali ameweza kusema pia Ouattara naye ataikosa mechi ya leo kutokana na matatizo yasiyoweza kuzuilika ya hapa na pale. Ouattara naye ataikosa mechi ya leo. Mechi ya leo ni ya muhimu na alama tatu pia ni za muhimu kwa sababu wanaanzia nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mechi ya leo ina umuhimu mkubwa sana kwa upande wa Simba Sport Club, maana Simba ikiwa atapoteza leo katika uwanja wa nyumbani, basi akienda huko kwao kwa Wydad Casablanca nchini Morocco kuweza kushinda kwao ni ngumu. Kwa hiyo Simba anao nafasi ya kuweza kushinda hapa. Lakini pia hata kwenye upande wa Wydad Casablanca nao watamkosa nyota watatu, mshambuliaji kabisa Bouli Sambau naye atakosekana katika upande wa kikosi cha Wydad Casablanca, lakini pamoja na kipa namba 1 Ahmed Tagnaouti na beki wa kati Amine Farihani naye watamkosa katika upande wa klabu ya Wydad Casablanca. Nao pia wana wachezaji ambao leo wataenda kuwakosa, wakianza na kipa bora kabisa namba 1 naye watamkosa. Kwa hiyo nao hata pia Wydad Casablanca nao ina mapungufu yake ambayo itawakosa baadhi ya wachezaji pamoja na golikipa namba 1 kama kikosi cha Simba Sport Club kilivyomkosa Aishi Manula. Bwana, hizi ndio habari zinazoweza kutufikia muda sio punde, lakini kusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.